Lakini baadaye nikahama, nikatafuta pahali pangu nikahama.
But thereafter I vacated, I bought my land and vacated.
Pahali nilihamia,
Where I vacated to,
ile shamba nilinunua, walikuwa wamejenga manyumba zijaisha,
the land I bought, they had constructed unfinished houses.
kwa ajili ya kusema ati hapo pahali huwa watu wakijenga nyumba haiishi.
Because of saying that there people don't finish building because of the altar there.
Lakini kutoka mwanzo hiyo ndio ilikuwa barabara ya kutupeleka kwa soko.
But from the beginning, that was the road of taking us to the market.
Hata hapo pahali mimi mwenyewe nilikuwa na hofia ni pabaya.
Even I personally used to fear that that place is bad.
Lakini baadaye nilijipatikana nimenunua hiyo shamba
But thereafter, after realizing that I bought that land
na nikajenga nyumba ikaisha.
and they built the house and finished it,
Ile nyumba nilihama kwa boma ya baba,
the house I left at their home, there is a problem.
kuna shida. Yule brother yangu niliwacha akiishi kwa hiyo nyumba,
My brother whom I left the house for
analia mapepo huwa inamnyonga.
cried that he is being strangled by demons.
Alikuja akahama kwa hiyo nyumba.
He came and he vacated from that house.
Kuna brother yangu tena namba 3.
There is also my number 3 brother.
Before ahamie kwake anaishi kwa hiyo nyumba yangu ile niliwacha.
Before he went to his house, he lives in that my house that I left.
Mimi nyumbani ni namba 3.
I am number 3 there in our home.
Huyo bibi yake bado tena analia mapepo inamnyonga kwa hiyo nyumba.
That my brother's wife cried that the demons are strangling her in that house.
Mimi na bibi yangu tukajiuliza swali.
Then I with my wife, we asked ourselves the question.
Hiyo nyumba sisi tumeishi karibu miaka 10.
We have been living in that house for almost 10 years.
Pahali tumehamia bado tuliambiwa hapo pahali sio pazuri.
Where we vacated to, we were told it's not a good place.
Si nikukamilishie hiyo statement.
Can I conclude for you that statement?
It is very easy for people to suspect that you have majini,
Ni rahisi sana watu wapate kukushuku ya kwamba uko na majini.
hata wasipokukwambia,
Even if they don't tell you.
sababu kule umeenda
Because there where you went,
mapepo yanatesa watu, wewe hauteswi.
the demons are afflicting people. You are not being afflicted.
Kule umetoka kulikuwa kuzuri, mwingine akiingia mapepo yanamtesa.
Where you have come from, it was good. When another one enters, the demons are tormenting them.
They shift, their minds are shifted from the homesteads to you now.
Akili zao zimetoka kwa hali zao kukuelekea sasa.
Inakuwaje wewe unyongwi, hauteswi, lakini wengine wote wanateswa?
How comes for you are not being strangled, you are not being tormented, but all others are suffering?
So wewe uliza yako, mimi nimeuliza hiyo na nitajibu.
So for me, I've asked that one and I will answer.
Sasa ukweli ni
Now, the truth is,
tukuwa tunajua kuomba, pastor.
we never knew how to pray.
Maombi mimi nimejulia Kasarani Stadium tarehe 27 November 2022.
Praying, I knew in Kasarani Stadium in the year 2022, November 27.
Kujua kuomba. Like,
That's when I knew how to pray.
Pastor Sara leo aingie mapema kwa ibada ya maombi.
May Pastor Sarah today arrive early in the prayer session service.
sasa swali yangu ni,
Now the question here is,
brother yangu amehama kwa hiyo nyumba,
my brother vacated from that house.
Maini lo pia amehama kwa hiyo nyumba, amerudi sasa kwa zile za mzazi.
Now my in-law also vacated from that house, now lives in that of renting.
Sasa anajiuliza vile anaendelea kuomba
He asked himself, the more he continues praying, that is the more he is being strangled so much.
vile huwa ananyongwa sana. Wakiwa hapa Nairobi, mtoto wake sasa first born
When they are here in Nairobi, his child, the firstborn, was being strangled so much.
alikuwa ananyongwa sana na analia sana,
And he could cry so much.
lakini huwa wa kuamini.
But they don't trust in you.
Nyumbani kwetu ni mimi na bibi yangu peke yake tunakuamini.
In our family, I and my wife, we are the only one that believes in you.
Tukiwa Kasarani Nyayo Stadium,
When you are in Kasarani Nyayo Stadium,
Pale Kasarani ama Nyayo Stadium?
Nyayo Stadium, wacha hii ya last time.
Oh, yes.
when you are in Nyayo Stadium,
Nyayo Stadium. Nilitafuta living water.
I searched for living water,
Nikapata mama mmoja akanipea living water kwa kifuniko.
and I found one mama who gave me living water on the
Na ile siku
bottle top. On that day,
niliambia huyo brother yangu, yule mtoto wake huwa ananyongwa na mapepo halali.
I told that my brother, who's the child is being strangled by demons, cannot sleep.
Nikamwambia Pastor Ezekiel anakuja Kasarani.
I told him that Pastor
Nyayo.
Nyayo, Yesu Nyayo.
Ezekiel is coming to Nyayo.
Akasema sikuji.
And then he said, I will not come.
Nikasema nitakubebea maji.
And then I said, I will carry living water for you.
Juu tulirauka mapema asubuhi,
Because we had to wake up very early in the morning.
by saa 4 alikuwa akanipigia simu akasema nimefika na nimepotea, nataka ukuje unichukue.
By 10, he called me, I've arrived, but I'm lost. I want you to come for me.
So inakaa kama ushuhuda, lakini bado niko na swali.
It is like testimony, but I'm still having a question.
Huyo mama tukiendelea kutafuta maji tukapatana na yeye akatuchotea hiyo maji kwa kijiko, kwa hiyo kifuniko.
What? That mama, when we were still looking for water, we met with her and gave her water on that bottle top.
Na akatuambia
And then she told us,
yule mtoto hii maji enda mumwage kwa maji na muoge na huyo mtoto na bibi yako.
go pour this water in the water and shower with that child with your wife.
Pastor, hiyo siku mpaka saa hii huyo mtoto ni mzima na anyongwi tena.
Pastor, from that day up to today, that child is okay and there's no being strangled.
Swali.
The question, now the question is,
Sasa swali ni kwa nini yale mapepo inanyonga wale watu wanaomba?
why is it that those demons strangle those people who pray?
Na mimi before nijue maombi nimejua nikiwa Kasarani, sikukuwa najua kuomba juu hii maombi bado inafaa ujue vile unaomba.
And I, even before I knew how to pray,
Sasa hiyo ndio swali na huwa najiuliza kila siku, kwa nini huwa wanatoroka hiyo nyumba wakisema mapepo iko, na mimi nilitoka kwa hiyo nyumba bila.
Niko na swali na kujibu.
I have a question. I will answer you.
Sijui kama mtu anaweza kunijibu, lakini nitauliza swali.
I don't know if somebody can give me an answer, but I will ask the question.
Nani ashawahi kutoa sacrifice hapa akabarikiwa, lakini hakuwa amebadilisha tabia zake mbovu?
Who have ever given sacrifice here and got blessed even without changing his bad habit?
Kwani inakuwaje Mungu alikujibu na tabia zako bado ni mbovu?
How comes that God answered you and your character is still bad?
Na kuna mtu anaomba mahali na anafunga mahali na anadumisha utakatifu na anateseka. Kunguni wanamwangalia hivyo, wanamwambia anza kulala, tunataka kukula.
And there is somebody who prays so much somewhere, sacrifices fast, but he is so suffering. The bedbug tells him, we want to eat you, start sleeping.
Hilo ni jibu la kwanza.
That's the answer number one.
Jibu la pili ambalo ni rahisi.
The answer number two, which is very easy.
Ayubu alikuwa na marafiki zake wangapi?
Job had his how many friends?
Na hakuna vile Ayubu alikuwa na marafiki ambao hawajamjua Mungu.
And there is not the way Job could have the friends who knew no God.
Because birds of the same feathers flock and they fly together.
Kwa sababu ndege wa mbawa sawia wanapepea wanama wanapaa kwa pamoja.
Walimwambia Ayubu baada ya kufunga na yeye siku 7, wakaamuka,
They told Job, after fasting with him for 7 days, they woke up.
ndugu,
Brother,
tuambie tu ukweli,
just tell us but the truth.
Mungu afanyii watu wake hivi.
God cannot do this to his people.
Kuna mahali umekosea.
There is where you went wrong.
Tuko na nywele nyeupe, sisi si watoto.
We have gray hair. We are not children.
Matendo yako uliofanya kisiri ndio unavuna sasa,
Your secret evil deeds is what you are harvesting now.
na yale uliotuficha ndio yamefichuliwa.
What you have been hiding from us have been revealed.
Ayubu alijitetea kuanzia chapter number 1 mpaka karibu chapter number 30 something.
Job defended himself from almost chapter number 1 up to chapter 30 something.
Walikuwa wanabishana tu.
They were still arguing.
Siku ile Mungu alimjibu Ayubu,
The day that God answered Job,
alijibu wale marafiki zake.
he answered his friends.
Na kwenye maandiko yale ambao marafiki zake walikuwa wanasema, walikuwa wanataja neno.
And in the scriptures, what his friends were saying, they were mentioning the word.
Mungu akawaambia, nyinyi msiniletee sadaka,
Then God told them, you don't bring me your offerings.
nimekataa sadaka zenu.
I have rejected your offerings.
Nendeni kwa mtumishi wangu Ayubu,
Go to my servant Job.
muwape ama nyote mpatie sadaka zenu,
All of you offer your sacrifices to him,
mwambieni nyinyi your prayer request,
and then give him your prayer requests for him to tell me, I will heal you.
aniambie nitawaponya. Msipofanya hivyo, hata mkitoa sadaka
If you don't do that, even if you give offerings,
mtaugua na mtakufa tu.
you will become sick and just die.